Nataka kujua swali moja la mwisho. Kwenye upande wa ngumi, sina uhakika but nilisikia umemsimamia Mwakinyo, right?
Ndio.
So I want to know, did you do that? Na kama umemsimamia Mwakinyo, nataka kujua experience yako wewe ya kusimamia boxer mkubwa, lakini pia wewe umetoka kwenye urembo, umefanya fashion modeling, lakini pia ukapata thubutu wa kufanya boxing. So I want to know the experience, the difference experience ambazo umezipata kufanya kazi na Mwakinyo.
Well, kwangu mimi haikuwa changamoto kubwa sana kwa sababu kwenye fani yetu ya urembo kila siku kuna kuandaa matamasha ya urembo, utapanda stejini, na hiyo ilinipelekea mimi kuwa na kampuni ya events na marketing.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo
Ongeza simu yake inatosha.
nilifanya ile kazi ambayo ilikuja kupitia kampuni yangu ya sales and marketing.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo tunafanya events, tunafanya sales, tunafanya marketing. Kwa hiyo ilikuja fursa ya kama yeye kuwa client wetu, na ukiwa unajitangaza kufanya kazi uchagui kazi kwa sababu mostly ilikuwa sisi ni kuandaa mazingira na kuplan show, setup, asante na vitu kama hivyo.
Yes. Karibu.
Kwa hiyo kwa upande ule ilikuwa kuna watu ambao wanahusika na ngumi kama ngumi plan zao, na sisi upande wetu ilikuwa ni ile kuplan the event, wageni, setup, press conference na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kazi ambazo naweza kusema watu walishangaa kwamba huyu mdada kutoka kwenye urembo mpaka walini miss nani ya kwamba amekuwa promoter.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini sikufanya kama promoter.
Okay. Yeah.
Wao walikuwa na promoter wao na upande wao wa ngumi walikuwa wanaandaa mambo yao kama kawaida, lakini mimi nilihusika kwenye upande wa marketing pamoja na event coordination.
Okay.
Umeelewa eh? Yes.
Nataka kujua tu tofauti moja tu ya kufanya mashindano ya urembo na ngumi.
Tofauti niliyogundua ni kwamba kwanza, kitu cha kwanza ni crowd mbili tofauti. Crowd ambazo zinaenda kwenye mashindano ya urembo au kwenye fashion shows ni crowd tofauti na ambazo unazikuta watu wanaenda kuangalia ngumi.
Ngumi, yes.
Yes. Kwa hiyo ile ni kitu kimoja ambacho niliona utofauti wake, ambayo pia kwenye biashara ni kitu ambacho unajifunza kwa sababu you have to, you know your crowd kwamba this is crowd. Kwa hiyo crowd zilikuwa ni tofauti na crowd ambazo mimi kwenye kazi zangu za urembo za kila siku ni crowd tofauti ninayoiona. Yes, and then uzuri wake kwa upande wa pili ni kwamba you get to meet people and you learn new things. You learn vitu vipya kwamba kwenye ngumi kuna hiki na hiki, potential iko wapi, mimi kama na kampuni ya matangazo nafanyaje kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa ambayo nilijifunza vitu vingi na kuona utofauti ya hakuna utofauti sana wa ile uandaaji wa event, japokuwa ilikuwa ni crowd mbili tofauti, wanaita maudhui mawili tofauti, kutoka fashion na lakini watu walidhania nimekuwa promoter.
Yeah. Tofauti. Tofauti, yes.
Hapana, nimefanya naye tu kazi kama marketing company.
Oh, okay. Okay.
Yes.